Kuna muda sauti ya Mungu inakwambia nenda kanisani, nenda mahali fulani, na hayo mazingira ukiangalia hawana hicho kitu, usiogope. Mungu alimtuma Eliya aende mpaka Sarepta. Alipofika Sarepta, alijua pengine kwa akili yake atakutana na mwanamke ambaye ni mjane ila ana hela, ila akakutana na mwanamke mjane asiye na fedha, amebakiza konzi moja ya mkate, anasubiri hiyo konzi ale yeye na mtoto wake wale wafe. Lakini katika mazingira hayo, ikiwepo sauti ya Mungu usiogope. Ikiwepo sauti ya Mungu usiogope. Hata kama Mungu akutuma uende mahali na huko unapoenda pana maji chupa moja, usiogope. Kwa kuwa nini? Yeye ndiye mpaji, anaitwa Jehova Yire. Katikati ya maji chupa moja akazalisha maji mengine. Katikati ya yule mama alipokuwa haoni chakula ndani yake, akamwambia una nini? Akasema nina chupa. Hii chupa ina mafuta kidogo. Mande ketara masete ketara. Nina mambo mawili natamani nikutie moyo. Sauti ya Mungu ikikutuma popote nenda. Mungu atakachokuambia fanya. Mungu akikwambia ni muda wa kuomba, pray. Usisubiri chochote. Ukisikia mzigo wa kuomba, anza kuomba. Kwa sababu gani? Inawezekana muda huo ndio anga limechafuka kule nyumbani kwako. Inawezekana muda huo ndio adui amesimama kwenye lango ili atake kukumaliza. Ndio maana sauti ya Mungu inapokujia inakuambia pray, pray. Usisubiri chochote. Usiseme nitaomba baadaye, usiseme nitaomba kesho, usiseme nitaomba baada ya saa. Ukisikia mzigo wa kuomba, anza kuomba muda huo huo. Kuna mambo yanatokea, kuna vitu vimeandaliwa na Mungu. Silaha pekee anayotaka kuitumia ili kubadilisha mabaya yetu ni mdomo wako, ni maneno yako. Biblia inasema ombeni pasina kukoma. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo matatu. Kinywa chako ni silaha. Kwa wewe litaua mataifa. Wewe ni rungu langu, wewe ni silaha ya vita. Kwa wewe leo unayesikiliza, Mungu anapiga piga mataifa. Kwa wewe unayetazama, Mungu anaharibu kazi za adui kwa mwisho chako. Mungu akikutuma usiogope, nenda. Rimasetakata ramaseta. Kuna muda unajiuliza, nitaendaje? Nitafanyaje? Si kazi yako kujua utakula nini, utavaa nini alipokutuma Mungu. Anasemaje kwenye kitabu cha Mathayo 6:33? Kama ndege wa angani hawali, hawavuni, ila wanaishi, si zaidi nyinyi mlio watumishi wangu? Si zaidi nyinyi ambao mmesikia sauti ikisema nenda Kariakoo anzisha biashara? Kama Mungu anaweza akaleta ndege akampa ndege chakula, wewe pale kwenye frame, je, wewe pale kwenye huduma, je, wewe pale kwenye Mungu alipokuitia? Kwa hiyo sauti ya Mungu ukisikia, usiwe na maswali mengi, anza kwenda. Sema nitaenda kwenye sauti ya Mungu. Sema nitaenda kwenye sauti ya Mungu. Nitaifuata sauti ya Mungu. Moja kitu ambacho adui ameshambulia kanisa leo hii ni kukosa sauti ya Mungu. Ni kukosa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu adui amefanya. Sasa kutokana na andiko hili, Mungu akanipa kutafakari. Sauti ya Mungu inabeba chakula chako cha leo na cha kesho. Sauti ya Mungu yoyote inabeba chakula, utakula nini kesho. Kwa hiyo leo kama una njaa, Uwe na uhakika kuna neno haukulisikia jana. Leo kama hauna fedha, uwe na uhakika jana kuna neno lilikuja na Mungu alikwambia weka akiba au weka akiba. Leo kama wewe ni mgonjwa, kuna neno lilitumwa uombe na hukusikia, na kuna vita kubwa katika ulimwengu wa roho. Adui amepofusha masikio ya watoto wa Mungu wasikie taarifa zinazowahusu. Angalia ndoto unazozikumbuka ni zile ambazo hazina maana, ila ndoto ambazo Mungu anasema na wewe waziwazi hauzikumbuki, hauzitaki kuzijua maana yake, ila ukisikia nimeota niko barabarani nafanya kitu fulani, hizo unazikumbuka. Lakini Mungu anapofungua masikio ili akwambie ya kuwa mwanangu, omba, kwa sababu kesho kuna adui ambaye anaitwa ugonjwa atakuja. Adui anaiba. Mandeketeri. Unajikuta kwa nini kule mbinguni Mungu anashangaa, anasema fulani, mpaka leo unaumwa? Anasema ndio unaumwa. Anasema ni kwa sababu haukusikia, nilituma neno langu. Mungu anatumaga neno kwa wakati. Mungu anatumaga neno kwa wakati. Mungu anatumaga neno, anasema kama neno lake lishukavyo kama mvua, halitaacha kurutubisha ardhi. Kwa kila neno la Mungu linaposhuka linakuja kutimiza makusudi ya Mungu yote, linakuja kufanya yote ambayo Mungu ameliagiza. Kwa hiyo neno la Mungu ndani yake lina makusudi. Neno la Mungu ndani yake lina majibu. Neno la Mungu ndani yake lina chakula. Neno la Mungu ndani yake lina uzima ambao hatuwezi kuupata kwa daktari. Neno la Mungu ndani yake lina mambo mengi ambayo yamefichwa juu ya kesho. Neno la Mungu au sauti ya Mungu ina mengi ambayo marafiki hawakutuambia, wazazi hawakutuambia, dunia haijatuambia, maketeria mashetani, hata mitandao ya kijamii haijatuambia. Sauti ya Mungu ina mambo ya siri yaliyojificha. Ngoja nikupe ushuhuda. Leo asubuhi nimeamka, kuna mtu nilikuwa nimemwambia miezi miwili imepita, nikamwambia mwezi wa tatu, nikamwambia kabla miezi miwili iliyopita, nimemkumbusha kama wiki tano zilizopita, nikamwambia my friend, I know wewe ni rafiki yangu na mimi na wewe tumesoma darasa moja. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nyumba yako. Akawa haelewi kwa nini nakwambia hivi. Nimeona Mungu kitu cha ajabu ambacho amefanya leo hii. Nikamwambia rafiki, najua leo hauumwi, wewe hauumwi, wewe si mgonjwa, pokea Yesu Kristo. Anasema mimi na title hapa mjini. Najua my friend, unajua Mungu anaweza akakuruhusu uwe karibu na kina watu kama Zakayo ili wageuze mioyo yao. Leo nimempoteza rafiki yangu na Mungu alinipa taarifa. Nimempigia simu asubuhi, nimeongea naye. Nimpigia simu saa 6 nimeongea naye. Saa 7 nimeongea naye. Ananiambia, brother, I'm on the way, I'm coming. Basi jitahidi. Na jambo la tano la kusema pale kwenye diary yangu nimeandika jumbe nilizokuwa nataka kumwambia. Jumbe moja wapo iliyo kuu ni kubadilisha maisha yake, kuamua kumpokea Yesu Kristo. Lakini nilipokuwa njiani napigiwa simu na simu ya watu wengine wanalia, wanasema dereva mwenye namba hii amepata ajali mbaya sana na akafa hapo hapo.
Nilikuwa najiuliza swali, wewe kwa nini tunakubembeleza muda wote hutaki kubadilika? Kuna mambo usipoelewa ukiwa duniani utaelewa ukiwa kaburini. Sasa hivi inaonekana ni mchungaji anakuvuta kanisani. Eh? Okay. Time is coming. Nitatuambia ambapo wewe utaitafuta kanisa bila kanisa kukupigia simu. Time is coming. Nikashangaa sana hiki kitu. Nimeandika hapa. Nimeandika. Nikamwambia rafiki, nakupenda. Nilichosema, asante Mungu. Kwa sababu mimi angekufa yule jamaa siko njiani kumpelekea ujumbe, ningedaiwa. Ila nilianza kumdokeza asubuhi mapema sana. Unajua natamani uokoke umpokee Yesu. Wiki 3 zimepita, natamani uokoke umpokee Yesu. Huko miezi ya nyuma, unajua wewe ni rafiki yangu mpendwa, mpokee Yesu. Kuna kipindi alikuwa kwenye chuo cha kijeshi, nikamwandikia barua, sababu simu alikuwa ipokea. Uona upendo wa kuandika barua na kuilipia. Nikaandika barua kwenye plain paper kama 4. Na si unajua barua za wainjilisti. Praise the Lord. Nikaandika deep kuhusu wokovu. Alipofika, sasa brother, nimeelewa. Wewe una mind mambo madogo sana. Mimi nitaokoka. Salvation ni sauti ya kurudi kwa Mungu. Jesus is coming back. Mungu akaniambia nikiwa njiani, kwa kuwa umesikia, nimekufanya kuwa sauti ya watu ambao kabla wajaingia kwenye tatizo, waambie. I'll tell you, ila ubaya mmoja ambao unaujua, mimi siwezi kurudia mara mbili. Once. Haijalishi nitaongea kama story, haijalishi nitaongea facts, lakini take it. Praise the Lord. Mungu akaniambia waambie kanisa kuwa hata sauti ya kuokoka mnayoisikia, sauti inakuja, ila kuna muda hamtaisikia tena. Sasa hivi mnaona kuna mtu mmoja akaniambia, brother, katika biashara nzuri ambayo naiona sasa hivi ni kufungua makanisa. Nikasema, hey, hiyo biashara nzuri. Hey, biashara tamu. Nikamwambia sasa hii haihitaji hata mtaji mwingi. Kwa kuwa unaanza, tafuta milioni 7. Sema hela yote. Tafuta speaker nzuri, kodi na uwanja. Usianze na jengo kama hivi. Anzia maturubai. Watakuja, watakusikia. Utapiga hela. Si ndio mjini wanasema hivi? Wafanya biashara. Oh, okay. It's a business. Tuwaalike na wao kuja huko. Staff. Kama hujaitwa huko utakimbia. Mungu kanitoa asubuhi saa 1 kamili, niko mjini. Niko na landa landa, namsubiria rafiki ambaye anakufa njaa. Sauti ya Mungu imebeba chakula chako. Mungu akikwambia nenda mahali fulani, kwa mjane fulani, kwa mtu fulani, nenda. Na hili hapa nikupe siri. Kuna vitu mimi huwa Mungu alinisaidia kwa sababu nishapandaga mbegu. Kuna vitu sipatagi shida sana. Kwa mfano kununua magari. Gari yangu ya kwanza Kutoka bandarini. Ilikuwa ni Mackenzie nzuri. Mungu kaniambia, ni kweli unapenda kuendesha gari ukiwa bado kijana kidogo, chukue kwa mchungaji. Unaweza? Mungu mimi kajaribu moyo wangu, sio kwa laki, sio kwa milioni, mamilioni ya hela. Nilikuwa nawaambia mabinti zangu, zile simu sasa nipigia, tukianzisha biashara ya kila simu kinipigia 5,000. Wakaniambia kwa mwezi mmoja tukipokea simu buku tuna milioni 50. Unaonaje mzee? Nikamwambia mabinti zangu, sauti ya Mungu imeniambia. Kinachonizuia nisifanye hivyo ni sauti, ni maelekezo. Kwa sauti ya Mungu imebeba chakula cha kesho. Sauti ya Mungu imebeba kule unakotakiwa kufika. Ukikosa sauti ya Mungu umekosa kila kitu. Unaimba Bongo Flava, unasikiza Bongo Flava kwenye masikio haya haya, na unataka Mungu huyu huyu unayemjua mimi aseme na haya masikio. Sawa. Mtikisa jirani yako, muulize unajua mashairi mangapi ya msanii yeyote? Na hasa wadada, unakuta wanasikiliza nyimbo za nani? Marioo. Tukimsikiliza Marioo tunalia sana kwenye mahusiano na tuganga yule kaka. My friend, sauti ya Mungu haiwezi zikasikika mpaka uwe na masikio. Yaani haijalishi kwamba leo hii wewe unasema mimi ninapita kwenye hali mbaya ya uchumi. Kule mbinguni kulikuwa na taarifa ilikwambia hivi, fanya biashara hii, usifanye biashara hii, nenda huku, usiende kule. Ila adui amefunga masikio. Usisikie. Nimechukua nikasema safari yangu ya kwanza nitaenda mkutano. Na ubiri sauti ya Mungu inasema toa hii gari, chukua hiki kipando, mpe babu mmoja anaitwa Mzee Mwaisabila. Watu ambao wamehubiri injili sana kule nyumbani kwetu. Toa ile gari, nikampatia mzee. Nikachukua baskeli ya kwake, nikaisukuma nikaipeleka mpaka kwake. Niliyekuja naendesha gari, nilirudi naendesha baskeli. Kama hauna stamina, sauti ya Mungu huwezi kuelewa. Mimi kuna sehemu ambazo Mungu anaweza akanijaribu, ila hawezi kunijaribu sana kuhusu fedha, kwa sababu hakuna watu ambao sijakutana nao. Kutana na watu maarufu, kutana na watu sio maarufu, lakini nililinda moyo wangu juu ya masuala ya fedha. Watu wenye hela na ambao hawana hela. Ili utuambie wewe sio mzinzi, mpaka wewe umekutana na wanawake tofauti tofauti wazuri wa aina tofauti tofauti. Ili utuambie wewe unaweza kushinda vishawishi vya fedha, uhuni na vitu tabia zingine, ni lazima ukutane navyo vitu kwa wingi na ufuzu kwenye hicho kitu, utuambie umeshinda. Kwa hiyo Mungu alithibitishia kwamba kijana wangu na Mungu aliniahidi kitu kimoja tangu nimeingia agano lake, hata kama nitatumia hela inaisha kabisa, haiwezi kukaa dakika 3 mimi hela kwenye simu yangu sasa. Yaani Mungu alisema haitowezekana simu yangu au benki au chochote au mfuko wangu sio na hela. Hata kama itakuwa sio kwangu ni ya kwake, ila nitakuwa nayo. Sasa unaona, Ukiwa na agano na Mungu na ukiwa na sauti na Mungu, unaongea naye vizuri. Unamwambia Mungu, mimi nimekubali kufanya kila kitu, lakini usiruhusu mfuko wangu usikose hela. Unamwambia Mungu, mimi nimekubali kufanya kila kitu, lakini naomba nakuja mbele zako nisiumwe na ume. Si Mungu anashika maagano. Mungu, mimi nimekubali kufanya kila kitu, lakini ondoa huu ugonjwa. Nakumbuka rafiki yangu mmoja nilimwambia, alikamatwa na kesi kubwa sana, hata Pastor Sam atakuja hapa siku moja. Alikamatwa na kesi ya madawa ya kulevya, ilikuwa ni kesi kubwa sana, na yeye hakuwa na intention ya kuwa na kuuza. Alimbeba abiria kutokea Arusha, huyo abiria akawa na amebeba vitu. Miaka mingi iliyopita nilivyomtembelea gerezani, nikaomba naye, ila nikampa mtego mmoja. Nikamwambia uraiani ni vizuri, ila Mungu anatafuta watumishi wa kweli. Mimi nikamwambia, mimi nimekuja na dhamana, hii dhamana imekataliwa. Mtu anayeweza kukudhamini hapa rafiki ni Mungu mwenyewe. Nikamwambia nenda kamwambie Mungu, ni ukinitoa nitakutumikia maisha yangu yote. Bwana yule jamaa alitoka mwezi wa kwanza tu akaenda Bible akasoma hapa. Hapo katikati akalegalega akamkamata tena. Kwa hiyo jamaa kazi yake ni moja, akilegalega kwenye utumishi anakamatwa. Na kesi zinazokujaga ni from nowhere, ni agano. Sauti ya Mungu. Jifunze kutumia sauti. Wewe ulisema tu Mungu, nikifungua duka nitakuwa nakupa fungu langu la 10 lote. Wengine unaiba. Mungu akasiriki, ila anakulaani taratibu. Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ilinifundisha vitu ambavyo mwalimu wangu wa Bible hakunifundisha. Alinifundisha vitu ambavyo marafiki hawakunifundisha, mama, baba hawakunifundisha. Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ilinifundisha aina ya mimea ambayo hata majina yake sijajua. Na Mungu akaniambia mmea huu na ulikuwepo Eden, na mwingine iko Tanzania. Mungu alinifundisha akaniambia, wewe nikupe hii moja na wewe udake. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo mwishoni kule 22 kuna mti wa uzima. Hii wote wanaoteseka na magonjwa na wagonjwa, kuna matunda sasa si yote, ila yapo katika mti wa uzima. Sasa ni lazima uwe na sauti ya kusikia ukienda sokoni, ujue ni aina gani ya mti gani, matunda gani, zabibu inafanya nini, papai inafanya nini, embe linafanya nini. Sauti ya Mungu ilinifundisha vitu vingi. Sauti ya Mungu ilinifundisha mambo ambayo zaidi ya simama kwa miguu yako. Unaweza yote,
Unaweza yote.
Vile navyojua ukiamri
Anasema kuwa unaweza yote. Mimi sijui uponyaji unatokea wapi, ila kuna amri ambayo Mungu ameamrisha magonjwa ya kuachia. Yeye akiamrisha vitu vinatokea. Ndio maana pale msalabani akasema yote yamekwisha. Hata ugonjwa ambao unakutesa, yeye amesema yote yamekwisha. Hata namna yoyote ya uharibifu ambao upo kwenye hatima yako, yote yamekwisha, yote yamekwisha. Amesema yote yamekwisha, yote yamekwisha. Sijui ni kipi unachotamani kufa tena, ila yeye amesema imekwisha mwanangu, imekwisha mwanangu. Isikie hii sauti na hata uifanyia kazi. Mungu amesema imekwisha kupitia msalaba. Alipokwisha kuipokea ile siku, akasema imekwisha, imekwisha. Ugonjwa Mungu ametangaza umekwisha. Taabu ya muda mrefu imekwisha. Roho ya madeni, Baba amesema imekwisha. Pray your spirit. Omba katika roho. Mwambie Mungu ulisema imekwisha. Ninaamini imeisha. Ninaamini hata hii, hata huu ugonjwa umeisha. Huu maskini umeisha. Taabu imeisha. Shida imeisha. Magonjwa yameisha. Pray your spirit. Omba katika roho. Imeisha mwanangu. Umetamani kwa muda mrefu, walikwambia hauna uwezo wa kupata mtoto, imeisha. Walikwambia hawezi kuolewa, imeisha.
Hiyo kansa. Sauti imesikika kwa kupigwa kwake wewe umepona. Sauti imesikika, kupigwa kwake umepona. Sauti imesikika. Yeye alikuwa maskini kuliko tajiri. Kuna sauti inasema yeye amefungua milango yako. Inasikia sauti inasema Roho wa Bwana anakuja kwa nguvu juu ya maisha yako. Inasikia sauti, maadui zako wanapigwa mbele yako. Inasikia sauti, walioshambulia wameshambuliwa na kuwa. In the name of Jesus. Celebrate Jesus. Sema ee Mungu wangu, ninaomba nisaidie masikio yangu yawe wazi mchana na usiku, yasifungwe, ili niweze kusikia taarifa zote juu ya maisha yangu, juu ya maisha ya watu wengine wanaonizunguka, ili kabla mabaya hayajawapata, ili kabla mabaya hayajaja, Mungu wangu, Baba yangu, niwe nimesimama kama mwombezi, kama mlinzi. Ee Mungu wangu, nisaidie kila baya ambalo limepangwa kabla halijanipata, nionyeshe kwa macho, nisemeshe, ili niweze kusimama katika zamu yangu, ili mapenzi yako yakatimizwe sana. Sema, ee Mungu wangu, kila uchawi hautanipata mimi, kila ushirikina hautanipata, kila namna ya chochote kilicho kibaya hakitanipata kwa jina la Yesu. Sema, ewe adui, hautaiba masikio, hautatoboa ngome za masikio. Kwa jina la Yesu nitasikia sauti ya Mungu wangu kuanzia leo. Mungu utasema nao, utasema nao kuanzia leo hii, kuanzia sasa, nami nitasikia kwa jina la Yesu. Shangilia Mungu. God bless you. Mungu akubariki sana. Karibu kiti kwenye kiti chako. Hallelujah. Ikiwa leo ni siku nzuri ambayo Mungu ametupa, na kesho ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa pia. Kesho tutakuwepo hapo kwenye mkesha. Kuna vitu ambavyo nitakufundisha kwa watu, na tutakuwa tuna maombi saa 4, itaanza saa 4 mpaka asubuhi. Tunamuomba Mungu kutokana na ratiba yake katimie. Amen. Kwa usipange kukosa kesho, kuanzia saa 4 mpaka asubuhi. Hallelujah. Lakini pia tutakuwa tuna muda mzuri